Hapa tusimame kwenye bango kabisa. Eh bana, kama nilivyokuambia tupo na Dula. Dula, mambo vipi?
Shwari.
Shwari.
Kama kawa.
Umepoa mzee wangu.
Kawaida hiyo.
Hasa kwa nini hutaki tuongee na kati mambo mengi yanaelekea mtandao?
Na wewe ndani ndugu.
Tunaongea dakika mbili tunamaliza.
Nambe.
Vipi lakini? Umedrip mzee wangu.
Shwari.
Kwanza nataka tuambie kitu kimoja. Leo bana ni usiku wa D Voice hapa Small Planet.
Yeah.
Umejiandaje kwa ajili ya show ya Vibe humo ndani?
Mimi ninafanya kama ufanyaga tu. Nimekuja kumsupport dogo. Niko hapa nimekuja kumsupport dogo. Nimekuja kuokota pia, ni utaratibu wangu.
Nani anaokotesha, D Voice au nani?
Yeah. Ni warembo babangu, sio hela.
Ah, tumalize waje umezimiwa mic ndugu yangu.
Santos tu mambo yake ya fitna.
Kwa Santos ndo kafanya.
Santos kazima mic afu hajazima kwamba nimeona kabisa. Santos anashusha hivi naona. Kwa ni mambo ya kawaida.
Basi Santos ko, lakini unaweza ukarudi kwenye stage.
Sitaki tena kurudi.
Kwa nini sasa wakati wewe mwenyewe umeona vibe?
Nimekuja kusupport, nimezimiwa mic. Basi.
Au ndio zile fitina ambazo tumezisikia kwenye mitandao?
Unasikia mtu wa fitna naye D Voice. Huyo hapa Otolo unaweka shiriki.
D Voice aongee kidogo naye. Amezimiwa mic.
Mfalme tumempata engo zake. Anajifanya eti anataka tena eti kutufanya anavyotaka yeye. Kaona kijiji kimemkubali kama ngoja niwanyoshe. Wewe na management yako yote. Na hatupo tayari kudhalilika.
Vibe yake tumeliona lakini
Mfalme na anaua, ndio maana tukampa jina la mfalme.
Mimi hata nikiua inapendezesha show yake.
Lakini pia kamkimbilia kwa Damasha. Kaimba kidogo anakimbilia kwa Masha.
Ngoja kimbilia kwa Masha. Masha alikuwepo pale.
Mimi nimepiga meni ya
Hujaona umuhimu wa Masha, yale manyonyo yale ni dili.
Masha yule pale Dula kaimba kidogo akimbilia kwa Masha. Ajifanya kaja Tabata hataki kuzima mic.
Masha umetisha.
Dula, tuongelee kwa ufupi. Umeona kijiji cha Tabata ndugu yangu.
Ha?
Vibe la Tabata ni la unyama sana.
Ya.
Nataka kwa vile leo ni usiku wa D Voice, tuongelee kwa ufupi kwanza show yake, tumpe maua yake.
Siku yake kwani na siku zake, unaingia siku zako. Sasa mbona unaongea siku za hivi?
Mimi kila mimi sina siku kaka. Ila hii ni D Voice nimealikwa na nchi ya Tabata.
Cha kujitahidi sasa hivi kila mic ikija ndio tunazungumzia mahusiano yako, unaweza kupata msaada. Mimi nakushauri kama ndugu yako. Hatujui ipi itaenda, lakini kila interview ikija tumgusie Lulu Diva, itasaidia.
Rudiva tena, Rudiva vipi?
Hakuna msaada zaidi ya kupeleka jambo.
Kwa wananchi.
Ah, sanii.
Oho!
Wewe unalindwa kwa kitu gani? Unalindwa hivyo kweli?
Baba, tupande kama tulivyo. Tuondoe kama tulivyo. Tuwai.
Unalinda wewe, wanalinda nini hawa?
Eh bana, tuko na D Voice pia hapa.
Wanalinda nini hawa wewe? Wewe.
Tuko na Mac Voice.
Umwaka
Dula. Nataka tuongelee kwa ufupi kwanza ndugu yangu. Imekuwaje ukaandika mkeka mrefu vile?
kaka, acha tutafute mademu ndugu yangu. Show ishaisha tala wenyewe kaka yangu. Tuone huruma basi na sisi. Si vijana wenzio, mbona unafanya kama uelewi? Tutafute wanawake kwanza, mambo ya kuhojiana baadaye. Kaka, saa 10 ndugu yangu nitalala mwenyewe, sio taratibu wangu.
Sasa Dula. Hapo tu.
Tuchafanya wapo vipi? Wakilala unapataje? Ngoja kwanza nitafute mademu tutaongea.
Au sio?
Jambo muhimu.
Kama umelewa kwa hela yako piga kelele. Kama ushapata danga la kuondoka nalo piga kelele. One for my brother another surprise. Bwana nipe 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 nipe. Kila siku kuolewa, kuachika na kuomba tu. Kila siku kuolewa, kuachika na kuomba. Mimi suli ya kitu basi. Mimi suli ya kitu. Naipenda Simba mshabiki wa da. Awe kwanza unalana chumbani kwako kuna mafuta kila. Unatenda kwa mpawake tumeatakia. Awe shoga, boda boda, mdangaji. Piga kelele. Watoto wa Tabata. Wanangu mpo wapi sabona si waoni? Tabata mpo wapi sabona si waoni? Wasema woyo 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 woyo.
Ulisahau kabisa, ila sawa, nasikia molewa bwana tena, mtoto umefanana naye, unakupa hongera, hongera mama, mi bado nipo. Oh, mimi ndo yule ulodanganya, ona kisa maskini ukaniacha ukaenda, ulitaka nyama ulishindwa. Oh jamani, mwisho wa siku ukanikoroga, ona ila kipi ulitaka sia. Oh, mapenzi ya dhati nilikuonyeshea, kuzingatia nini? Oh jamani, kwa mama Sara Kijora, oh jamani, hatugombani nakukumbusha tu, ishi kwa amani usiishio, heshimu mguso yangu nilikumisi tu, japo mondoka ila moyo oya wote tuimbe alo alo nini, tuimbe alo alo nini. Haya sasa wote piga makofi, piga piga makofi, cheza, piga makofi, piga piga makofi, cheza, piga makofi, piga piga makofi, cheza, piga makofi, piga. Sikia jamani, ya dundo kujinafasi ucheze kwa cheze. Sikia, sikia, sikia jamani, la dundo kujinafasi ucheze kwa kujiachia.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.